Kilifi, Mheshimiwa Ken Chonga. Wapi vigelegele Mheshimiwa Ken Chonga?
Tana River oye! Tana River oye! Tana River mpo? Asanteni. Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Mheshimiwa Ken Chonga, na mimi hapa na pia naweza sema mimi si mgeni. Mheshimiwa Ruweida amesimama hapa akazungumza kuhusu ile petition ya KenGen. Kama kuna mbunge aliyekuja kugeuka wabunge wenzake kwa kutetea watu wa Tana River, kama mnakumbuka hiyo siku, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Mimi ni mtu wenu, mimi ni kiongozi, na siwezi kutoka huko nikakuja hapa kuja kuongea uongo. Nimekuja hapa tusemezane ukweli ujulikane ni ukweli. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Ali Hassan Joho mwenye mnamuita Sultan. Kama wagavana wenye tuko nao Pwani wanaweza kuwa na moyo wa kumpenda Mpwani kama vile Ali Hassan anapenda Mpwani, Pwani tusingedharauliwa. Na nina imani, kwa sababu imani zote tunaambiwa inakuja kwa kusikia. Nyinyi ambao mmesikia hapa yale ambayo yatazungumzwa, imani hiyo iteremsheni chini, kwa sababu hiki ni chanda ambacho ni chema, na haki yetu sisi ni tukivishe pete. Kweli si kweli? Sitaki kuwa mwingi wa maneno, mimi nataka niwe mchache wa maneno. Hapa swala la BBI limezungumzwa vipengee na vipengee, lakini mimi kwanza kabisa ningetaka kusihi viongozi ndani ya Tana River, wale ambao kwamba hawajasoma ripoti hii, tafadhali wasilete sababu ya kwamba ripoti haijafika, manake ripoti imejaa kila mahali kwa mtandao, ili ndio yule mama ambaye hajui kusoma aweze kujua ukweli wa BBI. Sawa si sawa? Ninasema hivyo manake tumekuwa na mkutano mwingine na kuna maswali yameulizwa, hatujui iko nini kwa BBI, hatujui nini sisi wa pwani. Tafadhalini tusitafute sababu. Viongozi wenzangu wamekuwa hapa mbele na wameeleza umuhimu ni kwa nini lazima tuunge mkono BBI. Masuala ya kuongeza mgao, masuala ya vijana, masuala ya ardhi na masuala tu mengi wenzangu wanazungumza yako pale, lakini nataka kuzungumza kitu kimoja. Mbali na kwamba BBI ni nzuri, mbali na kwamba kamati chafu ambayo patron wao si mwingine ni rais, deputy rais ambaye mlimchagua nyinyi wenyewe, William Samoei Ruto. Yeye ndiye patron wa kamati chafu, kwa sababu wakati tume ilipochaguliwa ya kuunda kamati ya BBI, yeye mwenyewe alichangia watu wake walete proposal za kutengeneza BBI. Ndivyo sivyo? Itakuwaje yeye akiwa aliunganishwa katika kuunda jopo lile ili watengeneze ripoti hii, leo anasema ya kwamba yeye haitambui ripoti ni mbaya? Hapo kuna haki jamani? Kitu kimoja katika mapendekezo mengi ndani ya ripoti ya BBI, mfisadi akishikwa kesi yake itachukua miezi 6 na mambo yake haya yamemalizwa. Angalieni wengi wale ambao wanapinga BBI, historia yao. Kulikuwa na wa Kamwarer Dam na Oror, mlisikia? Nani alitetea? Ni nani alitetea? Ikakuja swala la shamba lile ambalo Lang'ata Primary School imejengwa, shamba la shule, ni nani ambaye alitajwa? Kwa hivyo mtu kama huyu akipiga au akipinga ripoti ya BBI, mtashangaa nyinyi.
Basi wale masusi ambao kwamba hawajielewi wameamua kushikana na patroni wao kuunga kuhakikisha kwamba BBI haipiti, lakini ni imani kwa sababu kupitisha BBI ripoti ile, basi ikipita, nina imani nyinyi nyote mtakuwa mmejikomboa. BBI! BBI!
Asante. Sasa tunaenda, semeni ganze,